Lita 4.
Nimeshika angalia kidogo.
Unaona kazi yake iliyofanya.
Mm.
Sasa nisikilize vizuri na maneno mawili tu. Ukisema mwenzangu nayo mengi utaniambia. Halo? Nzuri bwana, unaweza kanipa dakika 10 hivi? Mimi maneno yangu mawili tu. Neno la kwanza, endelea kutumia dawa mara moja. Nilikubalia kupeleka kwa second line. Umepima mara 4. Mara 4 ni muda gani? Hii ndo mara ya 4, si ndio?
Mm.
Ni muda gani umekula dawa?
Mimi sijawahi kutumia.
Hizi dawa nilizokupa sasa, kama hujatumia nilizokupa umepokeaje?
Ah, hamna, nilikuwa naniuliza kwamba kuhusu za hospitali, mimi za hospitali sijawahi.
Hospitali nitakuulizaje wakati sijakupa mimi?
Hizo zako nilianza kununua ilikuwa mwezi Mei.
Okay. Ombi langu kwako ni mambo mawili. La kwanza, kuanzia leo ambapo tumeona majibu haya, haijawa negative real kabisa, lakini hadi dakika 5 kulikuwa haina alama yote ya kivuli. Kwa hiyo tusubiri mpaka dakika 15. Lakini kuanzia leo unatumia dawa mara moja
Dawa mara gani?
hizi ninazokupa, alafu tunahakiki kwa muda wa miezi 3. Nakusihi mdogo wangu, useme wewe si na condom si nani. Ukiona unataka tuendelee kupoteza wakati, fanya mambo yako. Lakini unataka tuondoke kwenye hivi kama tunavyoondoka, maana second line mimi kuitengeneza ile 480,000. Kwa ni msaada wangu kwako, sitaki kuuzungumza, lakini ukifanya itarudi mpaka isafike kabisa kabisa, ionekane hakuna kikopiwa, si ndio? Sasa hiyo itachukua miezi 3. Miezi 3 tunahakiki. Wiki moja umepona, miezi 3 ya kuhakiki. Hii miezi 3 ya kuhakiki, mambo hayo achana nayo kabisa. Hilo la kwanza. La pili na la mwisho, kama unalo utaniambia, lakini la kwangu la pili na la mwisho, vipimo.